Shalom, shalom watu wa Mungu. Karibu Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu popote pale ulipo na unaponisikiliza, leo nataka tujifunze kwamba lazima ujue ukuu wa Mungu ni upi kwenye maisha ya hapa duniani. Lakini pia ukishajua ukuu wa Mungu, lazima ujue kwamba misingi yake ya ufalme wake iko vipi. Lakini pia ukishajua misingi ya ufalme wa Mungu hapa duniani, lazima ujue kwamba ili uweze kupanda kwenye milima yake ufanyeje, na ili uweze kuwa mtu ambaye umefanikiwa kwenye ufalme wa Mungu uzingatie mambo gani. Lazima tujue kwamba ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu hapa duniani, na ufalme wa Mungu ni mfumo wa utawala ambao lazima tutoe mbinguni uje kutawala hapa duniani, kwa sababu Mungu ni Mungu wa dunia nzima na Mungu ni Mungu wa mbingu nzima. Kwa hiyo hawezi akarimitiwa kwamba Mungu hataweza kutawala duniani. Sasa utawala wa dunia ambao ulikuwepo ni utawala ambao ndo uliomwangusha Yesu. Sasa lazima ije na system mpya ya kuweza kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani na misingi yake, ili tuweze kuishi kama alivyohitaji na ili tuweze kufanikiwa hapa duniani. Sasa leo nataka tujifunze, tuangalie kwamba tunawezaje kuweka misingi ya Mungu hapa duniani, lakini ili uweze kuingia kwenye mfumo huo ni mambo gani uyafanye. Kusoma kile kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi kwamba nchi na vyote vijaavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mstari wa pili, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Mstari wa tatu, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana na ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mstari wa nne, sasa mstari wa nne unaeleza kwamba atakayeweza kupanda kwenye patakatifu pake lazima aweje. Mstari wa nne anakwambia mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ajili ya ubatili, wala hakuapa kwa hila. Mstari wa tano, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Lazima tufikie hatua tujue kwamba system ya mfumo wa utawala wa duniani na mbinguni lazima uwe ni mfumo wa utawala kutoka kwenye ufalme wa mbinguni. Na sisi ni raia wa ufalme wa mbinguni na tumekuja hapa duniani kwa muda na tutarudi kwenye makazi yetu ya kudumu, yani mbinguni. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba duniani hapa mnapita, lakini nimewaandalia makazi huko mbinguni, na yasinge kuwepo mimi ningewaambia. Kwa hiyo lazima ifikie hatua ujue kwamba ili uweze kumpendeza Mungu na uweze kutawala na kuwa mmoja wa mfumo wa Mungu hapa duniani, lazima utengeneze kuwa na mikono safi. Mtu mwenye mikono safi ni mtu wa aina gani? Ni mtu asiyefanya ubaya kutumia mikono yake, mtu asiyedhulumu, mtu asiyekula rushwa, mtu asiyetumia kile kipawa chake kuharibu maisha ya watu wengine. Lakini mwenye moyo mweupe ni mtu wa aina gani? Asiyetunza uchungu, anayesamehe, asiyebeba hila, asiyewaza mabaya na kuwaza kuwaangamiza watu wengine. Lakini pia asiyeinua nafsi yake kwa ubatili ni yule ambaye asiyekuwa tayari kwenda kwa waganga, asiye tayari kufanya mambo machafu ili baadaye aweze kuwa mtu msafi, lakini mwisho wa mwisho ambaye hakuhapa kwa hila. Watu wanaohapa kwa hila ni wale watu ambao wanatumia kivuli cha dini, wanatumia kivuli cha wokovu, wanatumia kivuli cha nafasi zao ili kuweza kuwapoteza watu wengine. Kwa hiyo safari ya baraka yako, safari ya maisha yako, safari ya haki yako, safari ya wokovu wako inategemea wewe umetaka kuingia kwenye kizazi cha Bwana wetu Yesu. Umetaka kuingia kwenye kizazi cha watu watakaotawala na kufanikiwa kwenye ulimwengu wa mwili na roho kwa kumfata Mungu na kanuni zake. Kwa sababu usipofata Mungu na kanuni zake, Bado wewe haujawa raia wa ufalme wa mbinguni. Sasa usipokuwa raia wa ufalme wa mbinguni, hutoweza kupata uchumi wa ufalme wa mbinguni, hutoweza kuwa chini ya ulinzi wa Bwana wako Yesu, lakini pia hutoweza kupata access ya kiuchumi. Basi utakuwa unaingia kwenye migogoro na Mungu, na mwisho wa mwisho unaishi maisha ambayo hayana misingi na ambayo yanateteleka na ambayo hayamtambui Mungu kuwa ni Bwana, na mwisho wa mwisho unaishi maisha ambayo haujafanikiwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji uwe raia, kwa sababu yeye ndo mtawala wa mbingu na dunia. Sasa usipobadilika leo na kuwa tayari kumpokea kwenye mfumo wa maisha yako na kuwa tayari kuishi kulingana na kanuni zake, bado utapata changamoto hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kuzidi kufuatilia mafundisho juu ya mfumo wa ufalme wa Mungu hapa duniani na namna ya kuuelewa, namna ya kuwa raia, namna ya kujua utamaduni wa Mungu, namna ya kubadilisha mfumo wa utawala wa duniani na kuanza kutawaliwa na ufalme wa Mungu hapa duniani. Leo nawapenda, nataka zidi kupata maarifa ili Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle Johannes. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.